Movie inaanza na mwanajeshi mmoja anaitwa Sergeant Lim Kyunan, ambaye alikuwa ni mwanajeshi wa jeshi la Korea Kaskazini ambaye anakaribia kuwa discharged baada ya miaka 10 ya service, yani baada ya miaka kulitumikia jeshi kwa miaka 10 anakaribia kuachiwa bwana, na anategemea kutoka Korea Kaskazini kwenda Korea Kusini. Sasa jamaa siku hiyo ameamka asubuhi mapema sana, wakati wenzake wote wamelala bado, na yeye akawa ameanza sasa kuhakikisha ule mpango wake wa kutengeneza namna yake anaweza akatoroka bwana. Sasa akawa anaweka explosives, yani mabomu ya kubutuka maeneo mbalimbali, sehemu kwa ajili ya mitego yake jamaa. Sasa wakiwa hapo kwenye patrol pamoja na wanajeshi wenzie huko mapolini, basi wakati wanaongea pale na wenzie, mwanajeshi mmoja akasema mvua inakaribia kunyesha, ndani ya siku 2 zijazo mvua itanyesha, na sasa hii itakuwa ni chance nzuri zaidi ya kuweza kutoroka. Sasa siku moja Kyunam akiwa amekaa peke yake, akawa anafikiria kuhusu maisha yake ya utotoni, na ghafla bwana Dong Hyuk akawa ameingia pale, ambaye alikuwa ni mwanajeshi wa level ya chini kidogo kwa bwana Kyunam, na huyu jamaa alikuwa ameijua plani ya mshikaji ya kutoroka pale, na akamwambia kwamba ninajua kuhusu mbinu yako ya kutoroka na plani zako zote ninazifahamu, lakini pia na mimi ninataka kutoroka na wewe nikaione familia yangu. Lakini Kyunam akamwambia, wewe acha ujinga, mimi sina mpango wa kutoroka hata kidogo, na akamwambia kwamba ole wako uendelee kufikiria kuhusu ujinga huo. Sasa wakiwa katikati ya usiku, Kyunam pamoja na wanajeshi wenzie wakawa wameamka, alarm ikawa imepigwa. Unajua mambo ya jeshini tena. Wakawa wamemwambia kwamba kuna watu wametoroka bwana. Sasa Kyunam kwa sababu yeye alikuwa anawaongoza wale, akawaongoza upande ambao sio bwana, akawapeleka sehemu ambayo sio, na hapo akakimbia kwenda kumtafuta Dong Hyuk, na akawa amegundua kwamba ramani yake imeibiwa bwana. Sasa akati anamtafuta Dong Hyuk, akawa amemkuta Dong Hyuk yuko karibu na fence, dogo akitafuta tundu ambalo mshikaji alikuwa amelichimba la kutorokea bwana. Kyunam akamwambia, wewe acha mambo haya, twende twende turudi. Lakini Dong Hyuk akagoma bwana. Yeye lengo lake lilikuwa ni kutoroka. Akaanza kuchimba shimo kwenye fence ili aondoke bwana. Kwa bahati mbaya kumbe ile fence ilikuwa na umeme bwana. Akapigwa shoti mbaya sana kwa sababu alikuwa anataka kuchimba shimo jingine bwana. Sasa Kyunam akawa anajaribu kumzuia pale, lakini dogo akawa ameshachanganyikiwa na akili yake inawaza kuondoka tu. Sasa kijana akachukua mashine na kumwekea Kyunam na kumwambia kwamba utaniongoza mpaka sehemu ile ulipochimba kwa ajili ya kuondoka. Jamaa akaana namna tena sasa. Lakini kwa bahati mbaya kabla hawajaenda kokote, wakawa wamekamatwa pale wote wawili, wamewekwa chini ya ulinzi na wakapigwa sana. Na mkuu wao akamwambia hii ramani ni ya nani? Sasa baada ya kutishiwa kweli kweli, Dong Hyuk akaamua yeye kuchukua kwamba mimi ndio mwenye ramani bwana, na kumwambia kwamba Kyunam hajui chochote. Lakini yule ambaye alikuwa anawahoji pale hakuamini chochote. Hakumwamini Kyunam hata kidogo. Akanajua kabisa Kyunam kuna mchezo anaucheza. Lakini issue ikawa imebadilika pale kwa sababu wakawa wamepewa taarifa kwamba Major Generali anakuja kwenye kambi yao kuja kudeal na hili tatizo lililojitokeza bwana. Sasa viongozi wote wa juu wakawa wanaogopa kweli, kwa sababu akija huyu mshikaji, oya, si mchezo yani. Jamaa alipofika pale akaenda straight to the point. Akamwambia, niambieni nini kilichokuwa kinaendelea hapa. Wakajitahidi kungatangata maneno pale, lakini jamaa akatoa oda akasema, sikilizeni, Kyunam inabidi apewe maua yake kwa sababu ndiye aliyemkamata huyo mjinga aliyekuwa anatoroka. Kwa nini na yeye mnamuingiza kwenye janga la mtorokaji wakati yeye ndiye aliyewasaidia kumkamata mtorokaji? Lakini baadaye wakamchukua Kyunam na kuondoka naye bwana. Lakini kuna kitu cha ajabu kilichotokea baadaye. Baada ya safari ndefu sana, Kyunam akawa ametelekezwa katikati ya barabara bwana, na wakawa wamemwacha na gari pale, na wale maofisa wengine wa kijeshi wakawa wameondoka, wamemwacha peke yake na gari bwana. Sasa ile anakaribia kwenye gari, akawa surprised kweli kweli, akawa amemuona mshikaji wake Hyun Sang. Huyu jamaa wanajuana tangia wakiwa watoto bwana, na yeye akawa ameingia pale, Hyunam akachukua gari na kuanza kuendesha. Wakaanza kuongea pale bwana, mambo mengi kuhusu utoto wao na vitu kama hivi. Kyunam akawa anaendesha gari, lakini kama akawa hamwamini sana yule mshikaji wake bwana, yani Hyun Sang. Jamaa akamwambia kwamba, yani Hyun Sang akamwambia Kyunam kwamba kuna sherehe imeandaliwa na Director General, na akamwambia haya, endesha gari twende huko bwana. Sasa walipofika pale kwenye hiyo sherehe bwana, kumbe ilikuwa ni sherehe ya kumsherehekea Kyunam bwana, na kumwambia kwamba Kyunam ni shujaa kweli kweli.
na kuwekwa mbele ya wanajeshi wote, na wale wanajeshi wa hali ya juu, wale wa level za juu, wakaanza kumwambia jamaa kwamba yeye ndiye aliyeokoa kambi yao wanajeshi wasitoroke. Imagine jamaa yeye ndiye alikuwa anatengeneza ramani ya kutoroka, lakini yeye akajikuta ndiye amekuwa nani tena? Hero, yani amekuwa shujaa kudadadeki. Na wakamuita pale mbele aje atoe speech pale, akaongea, wakampigia makofi kweli kweli. Sasa Kyunam mambo kichwani mwake akaanza kutokota bwana. Akamuita mshikaji wake Hansang na kumkumbusha kwamba oya, muda unaenda sasa. Lakini rafiki yake akamwambia kwamba oya, hutorudi kule. Wewe sasa hivi umekuwa promoted, yani umepandishwa cheo na umekuwa signed kwenye division HQ. Kyunam akashangaa, akamuuliza rafiki yake, kwa nini umenileta huku na kwa nini umeniweka kwenye cheo kipya wakati mimi ninakaribia kuondolewa jeshini na muda wangu umeisha wa kuwa jeshini? Hyun Sang akamwambia kwamba sikiliza wewe, huna kazi ya kufanya nje ya jeshi. Kyunam akasema oya, kwa nini unanipangia maisha yangu? Maisha yangu ya mbele ninayajua mimi. Kwa nini wewe uanze kusimama na kunipangia mimi sasa hivi? Sitaki huo ujinga. Lakini mshikaji akamwambia sikiliza wewe, mimi ni mkubwa wako jeshini. Sasa usiniletee ujinga hata kidogo. Sasa baada ya kuona jamaa ameanza kukasirika, Kyunam ikabidi abadilishe toni yake na aanze kuongea huku anatabasamu, kwa sababu ni mkubwa wake jeshini, na jeshini haijalishi wewe ni mshikaji wako au ni nani, lakini akiwa mkubwa wako lazima umheshimu. Sasa ikabidi akubali na kuanza ku sign document kwa ajili ya transfer ili ahamie HQ. Akati sasa Hyun Sang yeye akana enjoy, uko na watoto wazuri wamemzunguka, mwamba ana enjoy maisha yake. Lakini upande wa pili Kyunam yeye akachukua picha ile ambayo ilipigwa wakati anasherekewa pale, akakata kichwa chake bwana na kutengeneza ID ya uongo ya kijeshi. Na mwanzoni lengo lake lilikuwa ni kutoroka kwa kurukia dirishani, kupita mapolini na kukimbia kupotelea huko mbele kwa mbele. Lakini akati anakimbia hivyo, akawa amekutana na wanajeshi kwenye tawa zile za kuangalia wahalifu. Unajua kuna zile tawa, kwa sababu yeye sasa hivi amepanda cheo na amekuwa inspector, wale wanajeshi inabidi wampigie saluti pale na nini, akawa kama anawaangalia fulani hivi. Jamaa akachukua binocular zao wale wanajeshi na kuanza kuangalia, kuskani yale maeneo. Sasa akameona getini magari yanapita ya wakuu bwana. Akameangalia yale magari, moja ya kati ya yale magari ikawa iko wazi bwana, na funguo iko pale pale kwenye gari. Basi akaenda kule ndani na kumtafuta mmoja wa wale mageneral wakubwa wale ambaye amelewa bwana. Akajifanya kuwa yeye dereva wake, akamchukua yule jenerali na kumuingiza kwenye gari, na jamaa akaanza kuendesha gari kutoka getini bwana. Akapita fresh kabisa getini, wakampigia saluti nini fresh bwana, akatoka. Sasa baadaye bwana, yule jenerali anaamka akajishangaa yupo katikati ya shamba la mpunga kudadadeki. Na Kyunam anaonekana anaendesha akirudi kule jeshini tena. Sasa akati anaendesha ile gari anatembea kweli kweli, ghafla akawa ameishiwa mafuta bwana. Akawa amefika sehemu, sijui bahati nzuri sijui bahati mbaya, kuna magari ya jeshi yakawa yanapita pale. Baada ya kuliona lile gari la jeshi ikabidi asimame bwana na kuanza kurudi kumfuata mshikaji. Oya, Kyunam akaanza kuvuta pumzi pale. Lakini jamaa ikabidi avae ujasiri bwana na kusogea kwenye yale magari bwana. Na akiwa na confidence kweli kweli akaomba msaada kwenye yale magari. Tafadhali naomba msaada wa mafuta bwana, gari yangu imeishiwa mafuta hapa. Na walivyomuomba pass, akatoa kitambulisho kile fake alichokitengeneza bwana na kuwaonyesha wenzie na kujitambulisha pale. Sasa bahati mbaya akatokea mkubwa wa kile kikosi kilichokuwa anatembea pale na kuanza kuuliza maswali magumu bwana, imekuwaje akaishiwa mafuta, ametoka wapi, alienda kufanya nini, maswali mengi sana. Na huyu bwana Hong akamwambia Kyunam kwamba kama umeishiwa mafuta basi tufuate twende tukakuchukulia mafuta kwenye station yao, sasa wanajeshi hao huko waliko bwana. Lakini Kyunam akawa mjanja pale, akamwambia mimi niko kwenye mission ambayo iko classified, yani mission ambayo sitaki kuitolea siri yoyote kutoka kwenye state security. Jamaa akasema kwamba mission yangu inamhusu Dong Seok. Mnamkumbuka yule jamaa ambaye alichukua madhambi ya mshikaji baada ya kukutwa na ramani ile. Sasa yule ofisa baada ya kuona vile ikabidi amsamehe bwana, na akawa amemwelewa bwana. Na wakawa wameenda na gari yake, akawa amefika mpaka pale kwenye kile kikosi cha washikaji. Na alipofika pale akawa amemkuta Dong Seok kweli bwana, kumbe alikuwa ameshikiliwa kwenye kituo cha jeshi cha huku bwana. Na huku Dong Seok alikuwa anapigwa sana, anaumizwa kweli kweli bwana. Na jamaa akafika pale akaenda kuonana na Dong Seok, akamwambia sikiliza wewe, mimi nitakuokoa hapa. Sasa wakati anatoka pale, wakuu pale wakawa wamempa vijana wake wawili wa kumsindikiza bwana. Na Kyunam akaendesha gari yake fresh tu, wala hana hata wasiwasi. Lakini humo anapanga mipango kibao kichwani mwake. Na akati anatembeza hiyo mashine, ghafla mmoja ya wale wapuuzi wa nyuma wale Akawa amepiga simu kuweza kuverify uhalisia wa Kyunam bwana. Na baadaye akamwambia hebu ongea na huyu, naomba uverify kwamba wewe ni nani kweli. Hiyo ikawa ni ngumu kwa sababu Kyunam angeongea ukweli pale lazima akamatwe bwana. Ikabidi pale atumie mbinu zake za kijeshi pamoja na za uigizaji, kwa sababu mshikaji alikuwa ni mtaalamu wa kuigiza igiza yani. Hoya. Sasa katika kuongea vile bwana, kumbe habari zikawa zimefika kwa yule bosi wake na Kyunam, na akawa ameshtukiwa kwamba jamaa anatoroka kweli bwana. Na hawa wanajeshi wakaambiwa kwamba wachukue gari wao waendeshe wamrudishe Kyunam. Na Kyunam akawa amewekwa chini ya ulinzi pale. Sasa katika hali ile Kyunam akaanza kupanga mipango pale namna gani anaweza kujiokoa. Katika kutaka kujiokoa, ghafla yule jamaa akawa amemwahi Kyunam na akawa amemwekea telo ya bastola pale bwana. Lakini Kyunam sijui alifanyeje. Oya, mimi sijui mambo yao wanajeshi. Akamgeuza jamaa akajikuta ametandikwa yeye mwenyewe. Na kwa sababu yeye ndo alikuwa anaendesha gari, gari ikapaa kweli kweli, ikaruka na kwenda kugonga bango bwana. Sasa kumbuka jamaa muda ule alikuwa ameenda kule amesema anatakiwa kufanya transfer ya Dong Hyuk, mshikaji wake yule, na ramani ile ya kutorokea. Sasa wakiwa pale akati wanaendelea kujadiliana, ghafla bwana wakawa wamefika watu wa bosi wake na nani na Kyunam bwana. Wakaanza kurusha mashine za maana pale, na Kyunam akajipakapaka damu, yeye na Dong Hyuk wakajifanya wamekufa pale. Sasa kati jamaa wanaondoka, Kyunam akakimbia na kwenda kuokota ile ramani ambayo ilikuwa iko karibu na wale washikaji, akachukua na kuanza kusepa bwana. Yeye pamoja na mshikaji wake Dong Hyuk wanatembea mbaya, wakaanza kufuatwa na wale wanajeshi wa Hyuksang. Baada ya muda mfupi jamaa wakawa wamefika mtoni bwana, wakakimbia na kurukia kwenye maji. Na muda huo sasa mshikaji kabidi aanze kuangalia wale wanajeshi ambao wametandikwa tandikwa pale na Kyunam na nini. Baadaye akawaambia kwamba wawachukue wale wanajeshi na kuondoka nao bwana. Na akapiga simu kwa viongozi wake wa juu akiomba aongezewe wanajeshi bwana kwa ajili ya kuwawinda hao wapuuzi wawili waliotoroka. Sasa ilipofika asubuhi, Kyunam akawa ameamka pembezoni ya ule mto bwana, akiwa amechoka sana, na Dong Suk akawa amemwamsha pale na kumwambia oya, hao wanakuja bwana. Wakaamua kujificha sehemu pale kwa sababu kulikuwa kuna wanajeshi wameshika silaha za maana pale wanakuja. Lakini kwa bahati mbaya wakawa wamekamatwa na mtu na wakawa wamewekewa bastola bwana, telo kudadadeki. Na hii telo aliwekewa na mwanamke bwana. Huyu mwanamke kumbe alikuwa na kikosi chake bwana. Na huyu mwanamke akasema haya, uwa hawa. Ile wanaanza kukoki mashine zao, Dong Suk akamwambia kwamba tafadhali naomba mtusamee jamani. Sisi tumetoroka kutoka kwenye jeshi, tunautafuta uhai wetu, na mkituua mnaweza mkaingia kwenye matatizo makubwa sana. Na akati anaongea vile akawa amekumbuka kwamba hiki kikundi kuna mtu wao ashai kukamatwa. Mshikaji kabidi awaambie namna gani wanaweza kumpata ndugu yao na wapi ambako amewekwa na nini na vitu kama hivi. Basi kabidi wawasamee bwana, wakawachukua na kwenda nao kwenye kambi yao bwana, wakapiga msosi pale nini na vitu kama hivi. Basi wakaanza kutengeneza mpango wa kwenda kumuokoa yule bwana aliyekamatwa kule. Lakini upande wa pili kumbe wale wanajeshi pia wanaenda kuwafuatilia bwana wale watu wawili waliotoroka. Lakini wakawa wamekaribia hadi maeneo yale ambayo wale nomads, yani hichi kikundi kinaitwa nomads, wametengeneza kambi yao bwana. Na kwa maana hiyo jamaa ikabidi nao wajiweke hadhari bwana, kujilinda pale in case wanajeshi wakaingia kule kwenye nani zao, inakuwa ni yani ama zetu ama zao kudadadeki. Sasa katika hali ya kujificha bwana, wanajeshi wakiwa wanatafuta maeneo yale, mtoto mdogo alikuwepo pale kwenye ile kundi la wale nomads. Yule mtoto akawa amekanyaga kijiti, na katika kukanyaga kijiti wale wanajeshi wakawa wameshtuka bwana, wakageuka. Ile wanageuka, Kyunam baada ya kuona vile akabidi apige bastola juu ili wale wanajeshi wageuke waanze kuwakimbiza wao, wawaache wale nomads. Oya, wale wanajeshi bwana wakaanza kuwakimbiza bwana, wakaanza kupiga risasi ovyo ovyo bwana. Kwa bahati mbaya Dong Hyuk akawa amepigwa risasi ya mguu, na Kyunam sasa ikabidi arudi kwenda kumchukua mshikaji wake bwana, na hakufanikiwa kwenda mbali, wakawa wamezungukwa pale bwana na wanajeshi kila kona, hawana kwa kwenda. Oya, wale wanawake wa nomads wakawa wametokea kuja kuwasaidia bwana. Ghafla zikaanza kupigwa mashine za maana yani. Wanajeshi wa kule wakabadilisha direction wanajeshi bwana, wakaanza kuwatungua wale wanawake bwana. Sasa Hyunak pamoja na Dong Hyuk wakatumia njia hiyo sasa kutoroka bwana, na wale wanajeshi wakawa wamerudi bwana, hawajawakamata washikaji. Oya, yule bosi wao Yan Hyong akawa amekasirika kweli kweli, akaanza kuwatandika fimbo mbaya. Lakini Kyunam pamoja na Dong Hyuk mshikaji wake upande wa pili Wakawa wamefanikiwa kwenda kwenye base camp baada ya muda mrefu sana. Na walipofika kwenye camp, jamaa wakawa wajanja bwana. Kulikuwa kuna kikundi cha wanafunzi ambacho kilikuwa kina march pale, na wao wakajiunga na wale wanafunzi na kujifanya wao ni miongoni mwa wale wanafunzi. Sasa akati wamejiunga na wale washikaji, ghafla bwana, yule mshikaji naye akawa amekuja pale, yule mwanajeshi mkubwa yule, akaweka speech pale mbele ya wale wanajeshi wanaojifunza pale nini, na kusema kwamba kuna wapuuzi wawili wanatoroka, yeyote atakayefanikiwa kuwakamata basi atapewa zawadi kubwa sana na kupandishwa cheo. Kumbuka Kyunam pamoja na mshikaji wake wako mle na wenyewe kwenye hilo kundi bwana. Baada ya ile speech nini, watu wakatawanyika, wana morali kweli kweli, wanataka wakawakamate wa jamaa. Sasa Kyunam pamoja na mwanae kama kawaida wenyewe wakaendelea na mpango wao wa kutoroka bwana. Sasa wakati wanatoroka, kuna sehemu ilibidi aruke bwana. Mshikaji kwa sababu amepigwa bastola ya mguu akashindwa kuruka vizuri, akaanguka, akatengeneza kelele. Kuna mwanajeshi alikuwa nje akawa ameshtuka bwana. Na wale wanajeshi wakaanza kufungua lile eneo kwa sababu alikuwa pamefungwa bwana. Na akati wanapambana kufungua lile lango, Kyunam akawa amemwaga petroli pale mlangoni nini, akati jamaa wanafungua tu akawa amepiga kiberiti pakalipuka bwana. Ikawa ndio chance yao ya kutoroka pale. Na wakawa wamefika kwenye fence ili watoroke. Ilibaki kidogo sasa wapite, ghafla Dong Hyuk akawa amepigwa bastola na kuanguka bwana. Na jamaa alipigwa kwa sababu alikuwa amerudi kwenda kuokota necklace ambayo alipewa zawadi na mama yake. Na Kyunam alivyoona rafiki yake amepigwa akarudi bwana kuja kumuokoa kwa sababu alikuwa hajafa bwana. Lakini mshikaji akamwambia, sikiliza, wewe nenda, mimi nimeshakata tamaa, lakini hii necklace naomba uende ukampe dada yangu. Lakini ile anamaliza tu akawa amepigwa nyingine ya kichwa na jamaa akaanguka bwana. Na mshikaji akawa amepiga magoti pale akimwangalia rafiki yake bwana. Sasa mwamba yule ambaye anapiga kule juu akawa amejiandaa kutaka kummaliza na mshikaji, lakini mshikaji akamuwahi bwana, akamtandika yeye, alafu akageuka na kuanza kukimbia, na akawa anapiga kila taa ambayo iko pale jirani na kumulika, kitu ambayo ikawa imefanya kuwa ngumu sana kwa yule sniper ambaye alikuwa anamtandika mshikaji. Sasa mwamba akaanza kukimbia bwana, anatembea mbaya. Sasa kuna eneo moja ambalo alikuwa anapita mshikaji, lilikuwa ni eneo ambalo limetegeshwa mabomu kila kona, na akawa anatumia redio yake pamoja na compass aliyokuwa nayo mkononi, akawa anapita eneo hilo lenye mabomu. Jamaa hakujali tena kwamba kama yatalipuka fresh, kama nitakanyaga lolote fresh, mimi nitakufia huko huko juu kwa juu, lakini wasiniwe wapuuzi bwana. Lakini kwa bahati nzuri jamaa akawa amekimbia, akawa amepita yale mabomu, hajabutuliwa na bomu hata moja. Licha hivyo jamaa kata anakimbia, kulikuwa kuna wanajeshi ambao wamesimama mbali wanaendelea kutandika bastola za maana. Akawa amefanikiwa kuondoka lile eneo la mabomu bwana. Mpaka asubuhi mwamba anakimbia tu. Akawa amefika kwenye mto ambao umejaa matope kweli kweli. Na ukishavuka huo mto basi umeshafika eneo ambalo ni eneo la nje ya hatari, na akawa amefanikiwa kukivuka kile kibao na kuingia eneo la Korea Kusini ambalo halimilikiwi kijeshi na Korea Kaskazini bwana. Lakini kwa bahati mbaya mwishoni kabisa ndo akakanyaga bomu bwana. Oya, ile anavyojifikiria nini cha kufanya akapigwa telo pale bwana. Na nani? Na yule mshikaji wake Hyung Suk, yani yule ambaye alikuwa rafiki yake wa utotoni. Kumbe jamaa alimfuata bwana. Oya, mwamba si ndo huyu bwana. Akamgeuza jamaa na kumkamata na kumsogeza mbele, na wakawa wamewekeana telo pale. Sasa Kyunam akaamua kutoa mguu wake kwenye lile bomu. Bahati nzuri lile bomu bwana halikubutuka sasa. Lakini Hyung Sang hakutaka kumwacha jamaa aende kirahisi hivyo, kwa sababu eneo alilopo sasa hivi hawezi kumkamata tena. Yuko nje ya Korea Kaskazini, hawezi kumkamata. Na yeye Hyung Sang huko aliko akikamatwa na wanajeshi wa Korea Kusini, maana yake watamuua. Wakaanza kupigana pale. Akapigana kweli kweli yani. Sasa katika kupigana pale akawa amemuweza yule jamaa. Kumbuka ile eneo walilopo ni eneo ambalo ni free army zone, yani ni eneo ambalo sio la kijeshi. Sio wanajeshi wa Korea Kaskazini wala Kusini wanatakiwa kulitumia. Lakini baadaye jamaa akawa amefanikiwa na kumpiga jamaa, akawa ameanguka pale amezima kidogo. Jamaa ikabidi akimbie mwamba bwana. Akakimbia kwenye redio pale na kupiga simu kule ndani kwa wanajeshi wa Korea Kusini na kuambia kwamba mimi ni miongoni mwa wanajeshi ambao tulikamatwa kwa miaka 10 iliyopita tukaenda kutumikia jeshi la Korea Kaskazini. Tafadhali nimerudi ndugu yenu, naomba mnifungulie. Walivyo identify na nini wakamwambia akimbie aje bwana. Jamaa akaanza kukimbia kuelekea kwenye geti bwana. Akata anakimbia yule mwamba kule, kumbe ameamka bwana. Na mwamba akaanza kumpiga bwana. Anapiga bastola za maana yani. Lakini akata anakimbia akawa amepigwa bastola ya mguu. Mshikaji akainuka na kuendelea kukimbia bwana. Akaanza kukimbia, akawa amefika kwenye daraja, sijui tuseme handaki, ambalo ukiingia kwenye hilo handaki unatokea kwenye geti la upande wa pili.
Mwamba yule akawa amemfuata bado bwana, ile amemfuata jamaa akamtandika ya bega tena. Sasa shida ni kwamba wanajeshi wa Korea Kusini walikuwepo pale, wanaona kila kinachoendelea, na usalama wa Kyunam ilikuwa ni yeye kugusa tu ule mstari mweupe. Akifanikiwa kugusa ule mstari mweupe, basi ndiyo pona pona yake. Na alipokuwa ameangukia ilikuwa ni inchi kama moja tu kugusa ule mstari, na jamaa alikuwa anataka kummaliza, ile anataka tu kummaliza, jamaa akawa amegusa ule mstari mweupe, ikabidi jamaa ageuke na kuanza kusepa bwana. Na hapo sasa wanajeshi wa Korea Kusini wakasogea na kwenda kumchukua mshikaji na kuondoka naye bwana. Sasa baadaye Yunsang alikuwa amekaa darasani bwana, akawa anaangalia notebook ambayo Kyunam alikuwa anaandika wakati mtoto mdogo bwana. Kumbuka alikuwa mshikaji wake. Baadaye Kyunam alipofanikiwa huku akawa ametoka na kwenda kwa mama yake na yule rafiki yake kwenda kumpelekea ile necklace, lakini hakumwambia chochote kwamba mwanaye amekufa au la, na filamu yetu ikawa inaishia hapo. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia filamu zetu. Na sasa ni muda wa kusoma komenti za kishujaa au vipi? Komenti ya kwanza ya kishujaa inatoka kwa Fadhila Abdallah. Anasema, jamani, mimi na mkosi, kila ninayekutana naye ananiacha, sijajua kisa ni nini. Oh, pole sana Fadhila, kama umesikia komenti hii Fadhila, mimi I give you respect na utapata wa kwako wa milele. Na umwamini Mwenyezi Mungu au vipi? Huyu anaitwa Christopher Mwangi anasema, DJ, movie iko sawa kinoma, tupatie part 2 na tunakupenda sana na movie zako ziko sawa sana. Oya, asante sana Christopher, na mimi nakupenda kinoma noma. Huyu anaitwa Daia Rashid anasema, oi oi, mzee wa mayonnaise, malavulavu ya kutosha hapo, alafu anasema kwamba unanifurahisha. Hai, nakufurahisha na mimi unanifurahisha kweli mwana. Huyu anaitwa Neema Athumani Zuberi ananiambia, kaka, napenda sauti yako jamani, love you. Oh, Neema, nami nakupenda sana Neema. I love you so much Neema. Show me some love Neema. Asante sana. Kama umefika mpaka hapa mwisho, usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe kwenye chaneli yetu nzuri sana. Oya, ninakupenda ile kinoma noma noma yani.